Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Kwa majina ni Mishi Mohamed. Mimi ni mwalimu wa shule pale Central Primary. Nilikuwa karibu, ustadhi, nilikuwa karibu kusema all protocols observed, juu kule tushazoea hivyo. Lakini hata ustadhi ni protocol na daktari. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana, especially to the people of special needs. Ukizungumzia mtu wa special needs, ukiwa umeisomea ile special needs, it becomes part of you, inakuwa wewe. Kila ukimwangalia mtu, tukiwa tunasoma nakumbuka tunaambiwa usimkejeli mwenzako. Sisi tunajiita normal in quotes. We are not normal. Ati useme uko 100% uko sawa kabisa, hapana. Kila mtu ana speciality yake. Na kulingana na special needs pia we have different categories. Ni nyingi, at least 17 hivi. Ule mlemavu namwona hana miguu ama miguu iko amputated. Kuna yule hana macho, kuna yule kiziwi, the deaf, na pia katika hao ambao hawasikii kuna yule tunamuita deaf blind, hasikii na pia haoni. Na among all those 17 tuna huyu ambaye tunamuita autism. As a teacher of special need pia ningependa kurectify kitu. We don't call them people autistic people. Tunawaita people living with autism or children living with autism. Ni condition. Tukiita autistic ni kama ni kitu ambacho wamejitakia, lakini it is a condition. And that's why when we try to define what is autism, we define it, it is a neurodevelopmental disorder. Neurodevelopmental disorder, it is something to do with the brain. Ina affect brain. And when it affects the brain, brain inajiwaya, we call it wiring in three different ways. And these three different ways ambao tunazizungumzia, tunaziita three triads of impairment. Kuna kitu tunakiita disorder. Disorder ni kitu ambacho huwezi zuia. Ni ulijipata kiko nacho, uko nacho. Kuna kitu kinaitwa disability. Disability, you may be born without a disability. Alafu katika ile harakati ya hapa na pale, maybe ukapata accident, jicho likatobolewa, ama ukaugua macho hadi ukapoteza yale macho, that is a disability. But ikija autism, autism is not a disability, it is a disorder. And nasema disorder ambayo inatokana na akili, the brain. Tukirudi nyuma tuangalie history of autism. Kwa Waafrika labda ni sasa tunaanza kujitambua kwamba autism iko, lakini imekuwa iko huko uzunguni kwa miaka mingi. Especially when you look at the history in 1940, around 1940, 1946, kulikuwa na theory ambayo ilikuwa inaitwa refrigerator method. Refrigerator inatokana na neno fridge, kumaanisha kwamba aliyekuja nayo theory alikuwa anasema kwamba hao watoto wa autism ni vile mzazi, kuna wale wazazi hawako karibu sana, wanapojifungua watoto wao hawawakaribii. And that's why the name refrigerator, kutokana na fridge, the coldness. But again ikachunguzwa ikapatikana hapana, this one is not true. Akaenda theory nyingine ikaja ikasema ni lack of, kwa maana tukija kuangalia their characteristics utapata kwamba kuna yule yuko tunawaita high functioning.
In one word we call them Asperger's. Asperger's ni wale wako very high. Una try kumcontrol, hawezi kukontrolika. During that time wakasema labda wazazi ndio watekelezi majukumu yao kuwa maintain wale watoto, kuwafunza tabia, but all in all ikawa it is null and void. So lately autism ndika wakaendelea, wanasayansi wamefanya utafiti wakasema ni kitu ambacho kinatokana na ubongo, and that's why we call it a neurodevelopmental disorder. And then tunajuaje kama huyu mtoto ni autism? Ni mambo matatu. Three triads of autism. It is three. One, communication. Huyu mtoto wa autism ana shida na kuzungumza, na katika communication anaweza kuwa anatamka maneno ambayo hutayasikia. And in communication we have two modes of communication, that is verbal. When you're talking about verbal, ni yale kama haya natoa, hiyo ni communication. And then there is non-verbal. Non-verbal ni ile ambayo unamwona mtoto hata ukifanya kitu areact, unamchekesha hacheki, unaona you do everything but that particular child is not able to understand what you mean. And that's what you're talking about. In communication we have two types, that is verbal and non-verbal. Kwa hivyo in autism hatuwezi sema mtoto yoyote yule ambaye hajui kuongea ama kuzungumza ama hatambui the facial expression ama gestures, ukimwita hivi ajui kama unamaanisha uje kwamba ni mtoto ambaye ana autism. We go to the second triad. The second triad is social interaction. Tunapozungumzia social interaction, tunazungumzia vile anaingiliana na wale wengine. Actually, one of the most important trait of a learner or a child with autism ni kwamba anapenda kukaa peke yake. Anapenda kukaa peke yake na kucheza peke yake. Huku kucheza peke yake tunazungumzia solitary play. Solitary play, it's whereby the child unampata kwamba kama anachukua doli utamwona tu amekaa peke yake, anamwangalia ule mdoli, anamwangalia. Hata ukimletea mtoto mwingine yeye hataki. That's what we're talking about social interaction. That is the second triad. The third one, imagination. A normal child or a normal person in quote, unaweza mwambia unda taswira. Taswira ni picha ya kitu, ana imagine. Kama vile tunaandika kule shule composition and insha, you tell the child to imagine how the birthday was. Hata kama hajafanyiwa ile birthday, anaweza kukuandikia kitu. But a learner or a child with autism ana shida sana na huyo kuimagine vitu ama kuangalia mambo. Actually, kabla sijaendelea, inakata? Thank you. Thank you. Hii Lovingly Abled organization imenifanya pia I'm happy getting a forum, watu wa nyumbani waeleze kuhusu autism. It is a thing ambayo nilikuwa naitamani sana, sikuwa na time, lakini nilipopata hapa nikasema at least I'll talk, because tumekuwa tukienda Kibwezi, tumesensitize, unaona unaenda mahali kwingine kuzungumzia about autism, na wewe pale nyumbani bado unaona watu hawajaelewa what is autism. So communication, social interaction and imagination. Tukiangalia upande wa mawasiliano, that is communication, huyu mtoto nimesema ni vigumu sana kuongea ama kuzungumza. Anakuwa na matatizo sana ya kuzungumza, ama pia akizungumza ana ile method tunaita echolalia. He is or she is echolalia, meaning anajirudia nyumba, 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 namaanisha nyumba ama kitu kiko nyumbani.
Paka paka paka, anakunywa maziwa, echolaliatic, anarudia lile neno. Alafu pia mtoto wa autism anakuwa na stammering or else we call it stuttering. Tunapozungumzia stammering ni kigugumizi, lakini hatusemi wote, au tunaangalia upande wa communication, zile vitu utakwenda uangalie mtoto uone kweli kama especially me as a teacher namwangalia vizuri, nikija kutambua huyu mtoto ana a trait of autism, lazima nikuwe very careful. Even the doctor will tell me we are not supposed to say that this one has autism, kwa maana hujampitisha kwa diagnosis. Pia huyu mtoto ana lack eye contact. Unakuja unamuita Mohamed, yuko vile, na ni wewe uko naye hapo. Mohamed hataki kukuangalia, hataki kukuangalia direct. This one reminds me of one day one of my colleagues tukiwa tunasoma alileta mtoto wake, akawa kama tujifunze kutokana naye, akaitwa Brenda. Brenda was very busy, na the moment amekutambua, tuseme amtambue ustadh hapa, ata stick kwake. Hata mwangalia mtu mwingine muite mara 10, lakini amemwangalia nani? Ustadh. So that's what we are talking about. He doesn't have eye contact. Kukuangalia kwa uso moja kwa moja inakuwa ni ngumu sana. And that's why when I'll be talking about kuzitambua hizi traits, saa ile anazaliwa, saa ile mtoto unamnyonyesha. Tunaambua saa ile ametoka tumboni, the first thing unamnyonyesha. Tafuta tu kitu. Mtoto mchanga, wale ambao tumejifungua tunajua, at least akuangalie direct. The moment amekosa ya kwanza umemnyonyesha, unamuita, unamtickle, unamfanyia kitu na hana any eye contact, hapo it is an alarm. Hawezi kujua ama kufahamu hisia au ishara za uso, hiyo nimezungumzia under communication. Echolalia nimezungumza, na pia kumzungumzisha sentensi ndefu, ati tuseme Salim, come here, go pick for me this, ama njoo hapa, nenda jikoni unichukulie kikombe, hawezi. Kwa hivyo kutambua hiyo sentensi ndefu mpaka umwambie Salim, nenda jikoni, hapo atakwenda jikoni. Baada ya jikoni umkumbushe tena, nimekwambia ufanye nini, uchukue nini, kikombe. So those are the traits we look at the learners or the children with autism. Tukiangalia upande wa social interaction, social interaction ni vile kutangamana na watoto wengine, ama pia autism si ya tu watoto, pia watu wazima ambao wamekuwa, kuna wale wako nayo. Social interaction, huyu mtu anapenda kujitenga, ama huyu mtoto nimesema anakuwa na ile solitary play, anataka kucheza akiwa peke yake. Alafu we talk about aloof. Aloof ni hiyo mbinu tu, ni repetition hiyo ya kujitenga. Alafu anapenda repeated routine, anapenda ratiba maalum. Kama anajua kwamba ikifika saa 4 ni saa yangu ya kwenda kuchukua chai, huwezi yani unaona kama kule shule mwalimu anaweza pitisha muda ukapata saa 4:30. A learner with autism or a child with autism anapenda ikifika hiyo time alarm imegonga, and that's why we say it is wiring from the brain. Ni kitu kinatokana na brain, imejiset brain yake kwamba saa 4 ikifika ni saa ya chai. This one reminded me of a school in Nairobi, a special school inaitwa Dagoretti Special School. Kuna mwanafunzi tulikwenda tukamwona anaitwa James. Dagoretti iko karibu na high school hapo. Then you find that huyu mtoto anajua bell ni sama Muslim primary na Muslim secondary. Anajua kengele ya secondary. Watu huchukua chai saa 4:30. Wewe ukiwa darasani kama mwalimu ukimsomesha James saa 4:30 ishafika, brain imepiga, atajipata huko secondary akichukua chai anywe, arudi ndio aje. So you find that there is that routine amejizoesha. So when you see that a learner or a child hataki kubadilisha routine, yeye kama amejizoesha, And then as parents, wacha tujue kutofautisha Routine na conditioning. Condition ni vile umejipanga. Kuna vile umejipanga saa za kwenda msalani ni saa 3. Hiyo conditioning inakuwa. Hiyo ni nature. But when you're talking about a routine, huyu mtoto hawezi, wewe waweza kosa kwenda msalani saa 3, ukaenda saa 4, ukaenda saa 5. That is a condition, it's called conditioning. But a routine, huyu mtoto huwezi mbadilisha, amezoea hiyo routine, amezoea. Na ukimbadilisha inakuwa pia jambo, inakuwa shida kwako. Especially in special schools, tunaambiwa walimu autism, wewe kama naenda kusomesha, we encourage tuvae zile lab coat za white, ili siku ile unakuja na different color, nguo ambayo ni different, asiseme huyu si mwalimu wangu. Ashakuzoea na hiyo white, atakuzoea, atakuwa ukifika getini amekukimbilia huyu mtoto autism, kwa maana anajua routine yake, mwalimu wangu anafaa kuwa in white. The moment tunaambiwa we be very careful with the lipstick, the earrings, anaweza zipenda hizo earrings. Saa zote atashinda hapo tu amezishika hizo earrings. Kama ni lipstick, akikuona leo umepaka red, kesho ubadilishe upake kala nyingine, you are not the teacher. And then anapenda kile anafanya akiwa peke yake, that we are through with social interaction. When we talk about imagination, the third triad ni tabia. Tabia ya mtoto wa autism. Anapenda vitu fulani sana. Anaweza kuwa amekuja hapa, alafu this fan vile inazunguka, nyinyi yote mnaona imezunguka, lakini kuna kakitu specific amekaona, so all the time atakuwa anaiangalia. For example, tunaambiwa hata zile light zinazunguka, nyinyi mnaona anaangalia tu hiyo light ikizunguka, lakini kuna kitu specific imemuattract kwa hiyo kitu. So that's we are talking about imagination. Wakati wa kucheza kuna pattern fulani anapenda kurudia rudia, anarudia pattern fulani. Kama ni kuruka, the whole activity, mtoto autism atakaa akiruka ruka ruka ruka. Attracted to different animals, human beings and objects and rangi maalum, and that's why through Amne, I think people with autism, we have our own colors. You know them, isn't it? Hizo colors zilichaguliwa. Amne nadhani atatueleza pia kuhusu hizo colors watu autism, kwa maana zinapendeza when she'll be telling you about those colors. Wanafuata utaratibu maalum, you cannot interfere with their timetable, their routine, you cannot. So when you are at home, naone mtoto umejifungua ameanza kufuata routine fulani, hata ukitaka kumrekebisha, that is an alarm. Doesn't enjoy humor or sarcasm. Huyu mtoto aenjoy. Unaona vile unaweza chekesha kama hivyo ustadh ametuambia kuhusu waganga. Sote tukaona ameitisha pishori, sote tumecheka. Lakini mtoto wa autism aenjoy hiyo, haiko kwake. Hata ukimletea sarcasm, humor gani, is just like that. So in this autism tuna wale wako hypersensitive na hyposensitive. When you're talking about hypersensitive, ni ile kitu iko juu. Mtoto anaangalia light, anaanza kufinya macho. Hiyo ambatani na hiyo light. Alafu kuna ule hypo. Hypo hata akidungwa kidogo, adungwe sana, adungwe, ashike lile donge kwa fridge, unaona mtoto areact kabisa. That is a trait. Hyposensitivity. Hii autism, after knowing, then there is an issue of hand flapping, kugonga. Napenda akienda anagonga tu, anagonga vitu, anagonga vitu. Wengine wanapenda kurock, rocking the head, anapenda. Especially when you go to the MH, siku hizi hatuwaiti mentally handicapped, wale ile shule ya Kitui, we call them EDD, intellectual disability. Walikuwa wanawekwa pamoja watoto wa autism na wao wa intellectual disability, wale tulikuwa tunawaita zamani mentally. But after a thorough investigation it was found that Hapo hawa mentally wana characteristics zao tofauti sana na wa autism. Mtoto wa autism is aloof, yani anapenda kuwa peke yake, hana mambo mengi. Unaweza kaa naye kwa nyumba throughout bila kukusumbua ama nini. That's why hata with time ikatenganishwa. So ukienda hapo, wacha nitumie hilo tu jina la zamani MH, unapata kwamba wa MH wako kando na unit ya autism wamewekwa pekee yao, kwa ilibainika kuwa hawa mentally bado walikuwa wanawasumbua hawa wa autism. Maana learners, kids with autism, they are very composed, yani ni watoto ambayo tabia zao ni tofauti. Na pia kuna zile tabia tunaambiwa watoto wanakuwa nazo na tunaweza zichanganya, uondoke useme hapa huyu mtoto wangu ana autism. Kuna condition tunaita ADHD ambayo ni attention deficit and hyperactivity disorder. Attention deficit, huyu mtoto ukiwa naye hawezi tulia. Na hyperactivity is he or she is very active. Kwa hivyo hiyo ni condition moja ambao watu wengi wana confuse na autism. Attention deficit, huyu mtoto atulii darasani, ana traits zake. Unaweza mwambia akakujibu, akakosa kusikia, akatoka nje, but is very much different from autism. Pia autism inalinkiwa sana na three disorders. One of them being mood disorder. Mood disorder ziko nyingi, lakini napata kwamba kila wakati, si unajua mambo na mood, unaweza change. Leo umekasirika, the moment umefurahi, that one ni zile tu zina associatiwa, but they are not really autism. Kuna anxiety disorder. Anxiety ni ile fear. Una fear, yani una uoga wa kitu fulani. Mtoto autism ana uoga, lakini too much it becomes an anxiety disorder. And then there is personality. Personality disorder, when you're talking about personality, it means the uniqueness. You are unique from me. We are unique, we are different. So that one, we cannot take it as autism. So iwapo nataka kumtambua mtoto wa autism, look at the three triads, look at imagination, look at social interaction, as well as communication. Hii autism huletwa na nini? Tumeambiwa hapa kwamba si ugonjwa kama malaria ambao unaletwa na mbu na una tiba. Hapana, autism it is a disorder. Tunaita autism spectrum disorder. The word spectrum inamaanisha symptoms nyingi zimeletwa pamoja. Kwa hivyo it will be very unfair tuangalie mtoto tuseme ni ana autism kwa kumwangalia kwa upande mmoja. And that's why it has the word spectrum. Spectrum inamaanisha there are many a lot of symptoms associated with autism. Haina tiba na uwezi kwenda kutafuta matibabu. We just go for therapies. Inajitokeza vipi? Especially as a teacher, tunaangalia pia kwa upande wa wanafunzi. Hii autism, actually when I was doing my teaching practice, tukaambiwa lazima ufanye teaching practice kwa shule yako, hautakwenda kwa because shule za autism ni chache. So mi nilienda tu nikaangalia wanafunzi wangu, nikawaangalia, nilitambua, nilichukua tu one triad, nikajua huyu fulani ana shida na communication. I did with her. So it is in regular schools like the ones we teach, wako, but they are not high functioning. Hawako hivyo sana. Kunaye unaweza mpata haezi imagine, hawezi andika hiyo composition, he lacks or she lacks imagination. Kuna ule unampata ana shida na mathematics, dysgraphia, ana shida na language, ana dyslexia, ana shida na kucalculate, dyscalculia. All those are conditions. But again, in school, They are not so much high functioning. Ndio maana tunaangalia tu only one triad. Kwa wanafunzi huwa tunaangalia mwanafunzi anahepa kusoma kwa sauti. Unampata huyu mwanafunzi na ambaye tusome, yeye anahepa, hataki kabisa kusoma kwa sauti. Anajua kutamka maneno lakini kwa sauti a. So unaweka question mark. Anasoma polepole pia, that's an alarm. Anaandika kwanza, hii ya kuandika itakupatia a way to assess that child, to take him or her for diagnosis. Anaandika backward. Kama anakuwa anaandika kitu kama was, anakuandikia so. Kwanza hiyo inakuwa a red alarm. Hawezi spell maneno rahisi, kucopy notes, hata ukimwandikia pale kwenye ubao ana shida. Hawezi, kila amesoma hawezi kukieleza. Akisoma kitu hawezi kukieleza, hata kama ni sentence mbili, he or she has difficulty. Ana point instead of talking, ana point kitu badala ya kuzungumza. So when you combine all those characteristics, tutaweza kusema kwamba huyu mtoto wacha tumpeleke for assessment, aangaliwe kwa kama ana autism. And I'm saying it again, like us, we don't diagnose. Tunasema tu kwamba huyu traits zake zinakaa, lakini hatuko sure kwamba mpaka umpeleke for medical assessment ndio ujue mtoto kweli ana autism. Uletwa na nini? Hii autism imekuwa nyingi hivyo. The other time when we were discussing this, mimi kivyangu nilikuwa naonelea it's among Amne, am I wrong? Kama umepitia watoto autism, unaona from rich families?
Not really.
Not really. But we are doing a certain research in Nairobi, alafu tulikuwa tunajiulizana mbona tukipelekwa kwa huyu kuna autism, huyu, is it about being rich, is it about being lifestyle? All those are myths and misconceptions. Come, yes.
I want to answer you. How ambao like umeona this is rich, this is rich. It's because wao wamejitokeza. Like they have already accepted it. Wale wengine they have not yet accepted it.
Bado.
That's why like hakuna ile diversity in it.
Oh. Okay. Actually, that's a very correct answer. I'll give you EE, exceeding expectation. Kule shule tunapeana hivyo. Okay, amenijibu because it has been in my mind. Tukiwa huko tukifanya research, unapata kwamba unapigiwa. Mwalimu, are you able to handle a learner or a kid with autism? Na ukienda, when you hear the amount of money that you are given, unajua hapa ni rich family. But Amne has told us that it is because wale rich wamejitokeza, wakajua kweli these are disorder, people should understand it. But still, unajua when we are below the level, tuseme wale watu wa kujitafuta, ni vigumu sana kutambua. Actually, there was a time we went to CITAM schools, then in Rusinga schools, tufanye utafiti, tukapata kwamba a whole class with 12 learners na wote wana autism. So I was asking that particular madam known as Madam Caro, how come unalipwa aje? Sasa lazima muulizane. Anatuambia hata siwezi waambia. So I have gotten the answer. It's because the rich people now know that autism is there and it is a condition, it is not a disability. Kuletwa, tuna mambo kadhaa ambayo yanaleta autism. One is genetics. When you're talking about genetics, urithi inaweza patikana katika familia, and it is about genes. When you're talking about genes, we know that there is mutation of genes. Genes kule huko nyuma kabisa inaweza kuwa kulikuwa na mutation ya gene fulani, mtoto akatokea akiwa autism. And that's why when you're talking about genetics, I like referring to a friend of mine from Bungoma. She's an albino, suffering from albinism. So we were asking her, Mbona hao ndugu zako wakija kukuvisit wewe ni wewe mzungu? What happened? And then she told me, my mother gave birth to firstborn, a black, huko wanaitana Waafrika na wazungu. Second born, a black. Kutoka third born ambaye ni mimi up to third, fourth, fifth, sixth, wote walitoka the kids with albinism, wale wazungu zero zero. So, and that's why it has reminded me that genetics has to do something with autism. Kuna mutation ya gene mahali fulani ambapo wanasayansi wanazungumzia. And then there is another cause of autism, neurological imbalances. Kuna chemicals fulani katika brain hazikuambatana. Tunazungumzia neurological imbalances. Kuna chemical huyu mtoto akiumbwa hazikubalance katika brain, and that lack of balancing has brought out autism. Another cause and neurological imbalances, we are also talking about the brain structure. Vile actually in autism we learn about neurological issues about the brain. Tunaonyesha vile brain pande hii, part hii haikubalance, mtoto anatoka akiwa na autism. The third one, which is common among us, is environmental factors, mazingira yetu. Under environmental factors nitaangalia kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni prenatal. Prenatal ni wakati ukiwa na ujamzito, we mama, ni mambo magani ulifanya ambayo ni mabaya, ambayo yali-interfere na huyu mtoto mpaka akapata hii disorder? Tunaambiwa kuna maradhi ambayo mama akiugua akiwa mjamzito yanaleta autism. Maradhi ya kwanza ni rubella. Rubella, it is a condition. You can Google much about rubella. When a pregnant mother suffers from rubella, there is a high chance of acquiring autism. Alafu wewe ukiwa ni mtumizi wa pombe, pombe sana, pia inaambiwa ukiwa mjamzito inaweza leta this disease, this disorder, sorry. And then kuna matumizi ya tumbaku, the tobacco part, mnajua. Actually we have the concerned people around ambao whatever you are talking about tunaelewa. Na pia kutumia different drugs ukiwa mjamzito. So huyo mtoto akiwa pale anakuwa tumboni, ni vizuri sana tujiepushane na mambo kama hayo ambayo anaweza tuletea baadaye tupate mtoto akiwa na autism. Alafu tuna, that is prenatal factors, tuna perinatal factors. Perinatal factors ni zile yale mambo ambayo yanajitokeza wakati wa kujifungua. We have three in bringing the child to this world, we have three stages. We have perinatal. Perinatal ndio nimezungumzia mtoto akiwa tumboni. Prenatal akiwa tumboni. Perinatal saa ile tunajifungua yule mtoto, alafu tuna postnatal saa ile mtoto anakuwa. So under perinatal factors, mama akijifungua, tuna condition tunaita anoxia. Anoxia ni lack of oxygen. Saa ile mtoto ametoka alafu anapata upungufu wa oxygen. Actually, you are being told that among the perinatal factors, that is actually hiyo inakuwa very rampant in children with autism. Anoxia, anapoteza oxygen. Kuna mtoto hajakomaa. Hajakomaa tunasema ni mtoto amezaliwa akiwa hajakomaa. Katika ukuaji wake tunaweza pata traits za autism. Mtoto akiwa na kilo kidogo kuliko kawaida, pia tunafaa kumchunguza kwa mapema. Shida wakati wa kujifungua, ile tunaita prolonged labor. Mama anaachwa, anaumwa, anaumwa, saa zinapita, bado anaumwa, at long last ndio unaenda unamfanyia CS. Sasa huo wakati wa kuumwa for long, it can bring autism.
Postnatal ni wakati mtoto ashafika, mama amejifungua, mtoto anakuwa. Infection, exposure to toxins. Hizi chemicals tunazipata huku, tunaambiwa especially two chemicals, that is the lead and mercury. Tuwe makini sana. Kama pale nyumbani unapaka rangi alafu una mtoto mchanga hapo, kuwa makini. Heri umhamishe ule mtoto, umtoe hapo, umpeleke nyumba nyingine aweze hiyo rangi naambiwa iko na chemical ambayo inaweza mletea that autism. We are talking about lead or mercury. When tukitaka kumtambua, those are some of the factors ambazo zimezungumziwa: genetics, neurological imbalances and environmental factors ambazo, and actually especially environmental ni factor ambazo tunaweza kuziepuka. Stages za kutambua autism. Nimezungumzia jambo la kwanza ambalo ni muhimu, unapojifungua ule mtoto, mama ukiwa unamnyonyesha, akiwa akuangalii direct, kuwa makini sana, tambua. And we don't treat, we give therapies, but actually tunaambiwa early intervention is in special needs, it's very important. Unaweza pata ungezuia jambo kubwa sana. Stages, tuna diagnosis. Diagnosis as a person who has knowledge in autism, kama mimi siwezi simama hapa nikasema fulani ana autism. Nitachambua tu zile trait ambazo tumeziangalia, lakini lazima awe referred for medical assessment. Kwa hivyo, moja, umemtambua, nimetambua huyu mtoto wangu haambatani. Jambo la pili, referral. Refer, mpeleke mahali ambapo inahusika na hayo mambo. And when you're talking about referral, actually we have doctor that is a very important. Actually, when you're talking about occupational therapist, huyo ni muhimu sana katika autism, maana anatufundisha huyu mtoto anaweza kuwa hawezi shika kitu, we call them fine motor na gross motor, ndiye anamsumbua, anamsaidia. Tuna speech, ule atamwangalia, na tuna pia physiotherapist. Aya, baada ya kumpeleka huko for medical assessment, hapo utaachia mambo ya daktari. Tukimalizia, umeambiwa its prevalence. Autism inapatikana zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Whereby we are being told that in every 10,000 people, we have 10 people living with autism. So katika watu unapata wanaume ni wanne, mwanamke unaweza pata ni mmoja. And as I wind up, I say that each child can learn when we learn the child. Each child can learn when we learn the child. And in autism, we say it is okay to be different. It is okay to be different. Tunajikubali. Shukran.